Na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amekerwa na gharama kubwa za matibabu hospitalini, hivyo kuwataka wananchi kukata bima ya afya ili kukabiliana na hali hiyo, huku akisisitiza wananchi kushirikiana na serikali katika kuchangia gharama za matibabu. Ametoa kauli hiyo alipotembelea hospitali ya Mloganzila baada ya kusikia kuwepo kwa malalamiko mengi yakiwemo gharama kubwa za matibabu, maji na kukatika mara kwa mara kwa umeme. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Baada ya Mama Samia kutembelea katika hospitali hii ya Mloganzila na kukutana na wananchi ambao wao wanatoa madukuduku yao kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa katika hospitali hii ya Mloganzila.
Mtoto anaumwa, umejifungua mtoto kanywa maji, mtoto kalazwa kivyake, mama kalazwa kivyake. Baada ya hapo unaenda kuchukua bili, mtoto mchanga unaambiwa 900,000 au 8, mama mzazi unaambiwa 450,000. Sasa ukiwa kama mwanamke mwenzetu ambaye unajua uchungu wa kuzaa, tunaomba tusaidie hili.
Tunaomba iwe kwa mgonjwa anapoingia mpaka anapotoka ipunguzwe kama 10,000 au 5,000 mpaka anapotoka mgonjwa, lakini 15,000 hatuna.
Baada ya malalamiko hayo ndipo Makamu wa Rais Samia akiwa na naibu kaimu mkuu wa chuo anayehusika na huduma za hospitali wakatoa majibu.
Nirudi kwa ndugu zangu wanawake, tunaweza kukata bima za afya sisi na watoto wetu. Tukiarifiana vigodoro, kila wiki kunasare na kila wiki tunanunua sare za kwenda kuchezea vigodoro, vijora sijui vidira mnaita huko. Pesa ya hayo tunayo, lakini pesa ya bima ya afya unaanza kunungunika, huyo anakuja na bima ya afya. Si hatukusema hivyo. Kila mmoja awe na bima yake ya afya, utapata matibabu kwa gharama ndogo.
Katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita tumetoa msamaha zaidi ya shilingi milioni 115 kwa wagonjwa waliokuja ambao wameshindwa kulipia huduma zao za hospitali, bili zao wanazopewa.
Kwa upande wake, naibu waziri wa elimu Tate Ole Nasha pamoja na waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu akazungumzia shughuli ama huduma zinazoendelea kutolewa.
Hospitali hii ya Mloganzila, Mheshimiwa Makamu wa Rais, uwepo wake umeleta nafuu sana katika kuongeza wigo wa utoaji huduma za matibabu ya ngazi ya juu nchini Tanzania.
Wizara iko katika mstari wa mbele kuhakikisha kuwa hospitali hii inatumika kufanya tafiti ambazo zinalenga katika kuboresha afya za Watanzania.
Suala la kupungua kwa dawa katika hospitali hiyo likajitokeza, na hapa Makamu wa Rais analazimika kutoa maelekezo.
Nimtake waziri wa afya aongeze kidogo pesa za madawa. Waziri wa afya, nadhani mnaweza mkatoka milioni 600 mnazotoa sasa hivi mkasogea mpaka milioni 900.
Samia Suluhu Hassan akiwa ametembelea hospitali hii ya Mloganzila na ameweza kuweka bayana kuwa gharama za matibabu ni kubwa, hivyo wananchi wanapaswa kusaidiana na serikali katika huduma hii. Kutoka hapa Mloganzila jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.